Guys, KWAKINA DOA HATUTOKI. Kwa kina doa ni tamu. Huko kwa ng'ombe, unaona, huko hatutoki. Na let me tell you guys, we have to appreciate Triza Karangu Muraya kwa sababu yeye ameona kwamba alikuwa amepotea. And another thing, ameona kwamba Mungu amemtoa mbali and anafaa kuwa akishikilia ndoa yake na ama familia yake. Na sijui ni nini inasumbua watu, wanampiga mawe sasa. Waliompigia shangwe ndio pia wanamtupia mawe, and that is the life. Hiyo ni life, kwamba ati waliosema walio kuibia shangwe ndio wanakupiga nini mawe. Sasa kwa sababu furaha yao haikuwa kuona mazuri katika ule mwanamke. Yes, kazi ya shetani ni kuharibu, kufuruga, kuvuja, kuua. Na sasa mwanamke huyu bibi ya Karangu alipoona kwamba ni kweli amepotea njia, na akaona kwamba ni vizuri arudi katika njia za Mungu na pia arudi kwake. The enemy of her marriage and her progress. Kwa sababu kuwa umeinuka na hiyo njia, si ati lazima iwe Mungu, hapana, pia shetani huwa anapitia. Ndio arudi akuja kuharibu zaidi. Adui wake wameanza vita. Sasa wako pale kupinga yeye wamrudishe chini kwa sababu ati amerudi katika ndoa yake. Nataka muone shetani hapo katikati. Ikiwa wewe ulitaka ndoa ya mtu isimame ama ulitaka mtu asaidike kimaisha, kwa nini uanze tena kumwangusha wakati umemsaidia ameinuka? If you are not the devil, kwa sababu hutawahi kutana na shetani akiwa na pembe barabara. Shetani ni huyo huyo ambaye anajifanya rafiki yako. Hebu sema huyo mwenye ako karibu na wewe ni shetani. Mukae na ujanja. Huyo mwenye mko naye hapo ndio shetani. My friend, mukae na ujanja. Yes, mukae na ujanja. Sasa wako social media everywhere, Wajanyarari, Tatayesi, and the other people, even you, maybe you are there. Uko tu pale kucomment na kutusiana na kutaka kurudisha yule mmoja ambaye mwenyewe ameona kwamba Mungu amemtoa mbali. Na that's why aliimba ile wimbo, mundu ni mundu ni wa kuriganirwo, Ngai agwikire wega ukariganirwo, ni gathabarĩ karĩa mũtwaranĩte, ndukanareke baba ngariganĩrwo. Yes, hiyo wimbo inamaanisha kwamba ati Mungu usikubali nisahau ile safari tumeenda na wewe, usikubali nisahau. Na kwa hivyo yeye alipojua hivyo, that's why amerudia Mungu na amerudia boma yake, kwa sababu hakuna boma ambaye haina moshi. Lakini watu wengi hawataki kusikiza, wanataka tu ile kiburi. Kiburi shusheni chini, shusheni chini, mjue Mungu hubadilisha mtu, na Mungu Kenya amesema ni chako ni chako. Kwa hivyo muache kuunfollow Triza. Juu nimeona watu wameanza kuunfollow yeye, sijui na mtusi akimwambia hata hatutakuwa tunakusikiza. My friend, kinyongo ndio inafanya mtu Mungu asikubariki. Hebu angalieni, yeye mshamchangia yeye pesa, ashakuwa brother ambassador, anapata mishahara kwa sababu Mungu amembariki. Wewe mwenyewe ukiwa na ile kinyongo utabarikiwa kweli? Siwache hiyo kinyongo. Wacha wanaanza kupost huko, wacha waendelee kufanya vile wanafanya. Lakini nimewaambia hao wenye wanapost huko wakijaribu kumrudisha chini ati amerudi kwa kina ng'ombe na sisi tulitaka tumuinue. Hapana, Mungu ndiye huwa anainua mtu. No one. Kuna mtu anainua mtu. Hao walikuwa pale kujibenefit. Walikuwa pale watengeneza majina yao. Mkiangalia page zao wanapost alafu wanasema hoteli fulani, wanasema kampuni fulani, kwa sababu wako pale ku market biashara zao. That's why he was using marriage ya wenyewe to benefit themselves. But Mungu ni nani? Yes. Wewe unafikiria ni ndoa ngapi zilivunjika tangu hii ya Karangu ivunjike kidogo? Wengi, ni wengi zilikuwa zimeleta visaga visaga. Na wamerudia mwezi moja, miezi miwili, wamerudia. Na kwa sababu gani? Vita iko sahi katika ndoa. Tuko pamoja. Vita iko sahi katika ndoa. Kwa hivyo wacha kukua. Na maandiko inasema mwenye anaingilia mahali kwa wapenda nao ni kifo tu. So mbona utake kuwa kifo? Hebu ambia mwenye mko naye hapo hivyo, wewe usikue kifo yangu ama usikue kifo ya mwingine. Yes. So guys, subscribe to my YouTube channel and please go to Triza Facebook, TikTok, everywhere. YouTube, subscribe kwa sababu hiyo ndio utu. Na ukitaka baraka, kubali kubarikiwa pia. Yaani ukitaka kubarikiwa, Kubali kubariki wale wengine. May God bless you guys. Make sure you have subscribe.